Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye hoja iliyoko mezani. La kwanza, ninaunga hoja mkono 100% kabisa, na kwa upekee kabisa nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Na niseme wazi kabisa kwamba Mheshimiwa Rais kazi anayoifanya ni kubwa kwa kiwango ambacho tumetekeleza budget wizara zote kwa zaidi ya 50%. Hii inaonyesha kwamba Wizara ya Fedha lakini pia na Mamlaka ya Mapato Tanzania wanafanya makusanyo vizuri. Tuwapongeze sana kwa sababu sehemu kubwa ya miradi ya maendeleo inatekelezwa vizuri sana. Jambo la pili, nina hoja zangu mbili. Hoja ya kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ni kwenye swala la unclaimed financial asset. Nilizungumza wakati ule na ukaniahidi kwamba utakuja kuitolea ufafanuzi mwaka huu, na niko hapa nikisubiria ufafanuzi kuhusu unclaimed financial asset kwenye taifa letu. Hamjawahi kuzungumza popote ambapo hizi fedha ambazo zimekuwa haziko unclaimed kwenye mabenki, kwenye mitandao ya simu na hata kwenye maliasili, kwenye vituo vya polisi. Ukisoma kwenye ripoti ya CAG anazungumzia bodaboda ziko kwenye vituo vya polisi zina miaka mitatu minne zinauzwa hadi kwa shilingi 20,000 kwenye ripoti ya CAG. Kwa hiyo ni vema nyewe mkatoa ufafanuzi fedha hizi zinaenda wapi ambazo ni mali ya Watanzania. Na mlituahidi kwamba mtaenda kulifanyia kazi kupitia ofisi ya PST. Kwa hiyo ninaomba majibu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Lakini jambo langu la pili nipende kupongeza, tulishauri kwenye bunge kuhusu kupunguza msururu wa watendaji wa serikali kuingia kwenye maduka ya Watanzania na wafanyabiashara wanaoanzisha biashara zao. Tulizungumza hapa kwamba mtu anaanzisha biashara, lakini kuanzisha kwake biashara ni kama anafanya kitu haramu, kwa sababu akiamka asubuhi watu wa fire wameingia, watu wa NEMC wameingia, watu wa OSHA wameingia, watu wa TRA wameingia, watu wa Service Levy wameingia. Tukashauri hapa serikali itafute namna moja ya kusynchronize iwe ni moja tu, serikali mtu alipe, nyie huko muweze kugawana. Na naona kwenye mawazo yako kwenye bajeti hii umeyatoa. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwamba hili unaenda kuilinda sekta binafsi. Hili ni nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais kuna sekta binafsi nchini inaenda kulindwa ili mfanyabiashara apate muda wa kuhudumia zaidi wateja kuliko kuhudumia watumishi wa serikali. Na kwa kweli unaenda kuandika historia. Ni ule ule mfumo tulisema hata wallet, mwanaume kujaa wallet mfukoni vimejaa vitambulisho sio jambo zuri. Tuwe na kitambulisho kimoja ambacho kinaweza kusaidia taifa letu. Kwa hiyo niseme hili ulienda kulifanya, unaenda kufanya jambo la kizalendo kabisa. Lakini jambo lingine ni kuzuia kamata kamata. Wabunge walipiga kelele hapa wakati NEMC wamefungia mabaa, lakini pili wamefungia na maeneo tofauti tofauti. Bado ni mwendelezo wa Mheshimiwa Rais kulea sekta binafsi, kwenda kuzuia sasa kamata kamata, tudiru na muhusika ambaye amefanya aidha hujuma yoyote ile, ndio tuhangaike naye. Hii itasaidia hata Kariakoo na maeneo mengine na masoko na hata sekta ya biashara kukua, ili tudiru na hawa wahusika ambao sio, kuliko kudiru na biashara ambayo inakuwa inasababisha serikali inakosa mapato. Kwa hiyo mimi nipongeze kwenye hayo mambo. Sasa jambo langu na ajenda yangu ipo kwenye jambo moja, na hili ndio walionituma wana Makete, hili wamenituma wa Tanzania, hili wamenituma wakulima wa ngano kwenye taifa letu. Mheshimiwa Waziri, kwenye hotuba yako ukurasa namba 149 unasema mna mpango wa kutoa unafuu wa ushuru wa forodha kwa uratibu wa duty remission kwa kiwango cha 10% badala ya 35 kwa mwaka mmoja kwenye ngano inayotambulika kwa code hizo hapo. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama za maisha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, inawezekana na nia ya dhati kabisa, lakini nia yako ya dhati inawezekana inaenda tofauti na mpango wa Mheshimiwa Rais, tofauti na Waziri wa Kilimo, tofauti na kile kinachofanyika field. Mimi ni mbunge wa Makete. Mheshimiwa Rais ametupa ngano tani 80 kwa ajili ya wananchi wetu na ameigawa bure, ameigawa bure Makete, na inawezekana na mikoa mingine kama Arusha ameigawa bure. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kumsaidia mkulima na ngano iweze kuoteshwa kwa wingi nchini ili soko la ndani la ngano liweze kufanya vizuri. Unapokuja na mpango huu Mheshimiwa Waziri, unataka kutuambia ni kama mnataka kumhujumu mkulima. Kwa nini? Ukisoma ukurasa wa 257 kwenye Hansard za Bunge za Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe anazungumza haya. Naomba wabunge mnisikilize. Mheshimiwa Bashe anasema hivi: Mheshimiwa Spika, niongelee issue ya ngano na alizeti. Mheshimiwa Spika, eneo la ngano sisi tuna import ngano tani milioni 1 kwa mwaka. Ili tujitosheze ngano tunahitaji tani 50,000 za mbegu za kwenda kumpa mkulima alime. Tumechukua hatua gani? Akaendelea, Mheshimiwa Spika, Nataka niseme mbele ya bunge lako tukufu, niseme mbele ya wabunge na mbele ya Watanzania, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2025 2026 tunaendelea kuzalisha ngano. Mwenye mamlaka ya kuwapa cheti cha kuimport ngano ndani ya nchi ni waziri wa kilimo. Kama nitakuwa kwenye kiti, viwanda vitageuka chuma chakavu, hawataingiza hata kilo moja kama hawajanunua ngano ya Watanzania. Mheshimiwa Bashe anazidi kuongea, anasema, Mheshimiwa Spika, Watanzania hawatakufa kwa kukosa ngano. Haiwezekani unambembeleza, mmefanya nao trial, tumewapa mbegu wao wenyewe kwenye maabara zao, wamesema inafaa, alafu wakati wa kusaini MOU wanasema hatutaki. Over my dead body. Watasaini mkataba, wasiposaini hatutawapa phytosanitary ya kuingiza ngano, watajua watakachokifanya na viwanda vyao. Huyu ni waziri wa kilimo analizungumza hili. Huyu ndio aliyesambaza mbegu kwa wakulima. Huyu ndio aliyetuma ASE kazalishe mbegu. Huyu ndio anakaa na Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya kilimo, wanapanga ili ngano izalishwe. Mimi leo kila mwananchi wa Makete amezalisha ngano. Leo unaenda kumwambia huyu mtu aingize ngano kwa ushuru wa kutoka 35 kuja kwenye 10%. Hii ni sabotage kwa mkulima wetu. Hii ni sabotage kwa mwana Makete. Hii ni sabotage kwa mwananchi aliyoko Mbulu. Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnazungumza jambo moja lakini kwa lugha tofauti. Tukimruhusu mfanyabiashara aingize ngano, Mheshimiwa Waziri, Bashe anasema hawa watu wamemkataa kwenye MOU. Maana unataka kutuambia amezunguka nyuma, wamekutana na watumishi wako wa wizara, wamemwambia shusha kutoka 35% uje kwenye 10%. Kufanya hivyo ili waziri wa kilimo aendelee kubaki katika msisitizo wa kwamba hawa watu watabaki na viwanda wao. Kumbe wametengeneza lango lingine la kuingiza ngano kwa kupitia kushusha ushuru. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri Mwigulu, una heshima kubwa kwenye taifa letu. Ninakuomba sana, achana na hii biashara. Tumepita kwenye COVID tukiwa kwenye 35%. Tumepita kwenye mtikisiko wa uchumi tukiwa na 35%. Unaendaje saa hizi angalau hali imeanza kupoa, tunaanza kushusha kwenda kwenye 10%. Tunaua viwanda vya ndani. Mimi nitaenda kuambia nini wananchi wa Makete? Nitaenda kuambia nini wananchi wa Matamba? Nitaenda kuambia nini wananchi wa Ikuo ambao wameacha mazao yote, mmewaambia limeni ngano. Leo hii mnaenda kuambia wafanyabiashara washushe ngano waingize kwa asilimia 10 waache 35. Nikuombe Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na Waziri wa Viwanda na Biashara, kweli inawezekana tuna upungufu wa ngano. Tafuteni utaratibu wa kuweka kibali maalum kwa ajili ya kuingiza huyo mtu, lakini sio kwa asilimia hii mlioitaja. Tunaenda kuua wakulima wetu. Yaani Anthony Mtaka pale Njombe amepambana kweli kuhakikisha ngano inaota. Mimi nimepambana kweli kuona ngano inaota. Mkuu wa wilaya Makete Juma Swede amepambana kweli kuona ngano inaota. Waziri wa mkurugenzi wangu ile Makufu amepambana kuona wakulima wanaota. Na hata juzi tume ya mipango imekuja, tumeanza kupima vijiji 41 na kuwapa hati kwa sababu ya ngano, zao la ngano. Leo tunakuja kusomewa hapa, mfanyabiashara anaongezewa dirisha la kuingiza ngano nyingi ili ngano ya ndani izame. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri. Hili ni jambo la muhimu sana kwenye taifa letu. Waziri wa Viwanda na Biashara, Waziri wa Kilimo, kaeni chini, tusaidieni. Mheshimiwa Waziri, najua una nia njema, ninajua una nia njema, lakini nia yako njema inaenda kuzamisha watoto wako wa ndani, unaenda kuzamisha familia yako Mheshimiwa Waziri.
Taarifa mwenyekiti.
Nikuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nikuombe.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri anakuomba tu huyo, utakuja kumjibu.
Mheshimiwa Waziri, nikuombe. Unafanya vizuri sana kwenye wizara yako Mheshimiwa Waziri. Miradi iko kedekede, umetupelekea fedha huko, hatujawahi kuziona fedha nyingi kwa kiwango hicho. Hili kosa lisiende kufanyika Mheshimiwa Waziri, la kuruhusu ngano iingie.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Ngano ikiingia
Kuna taarifa Mheshimiwa Festo.
Taarifa.
unanizamisha mimi, unazamisha wabunge, unazamisha wakulima
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Taarifa.
ambao kila siku mnasema ndio uti wa mgongo kwenye taifa letu.
Mheshimiwa Festo, kuna taarifa. Mheshimiwa Festo, kuna taarifa yako.
Taarifa.
Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba mojawapo ya hatua ambazo tunatakiwa kuzifanya ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kuagiza bidhaa muhimu kutoka nje ili kujijengea uwezo wa ndani. Sasa basi, analolisema la kibali ni muhimu. Tumefanya hivyo katika sukari, matokeo yake tulikuwa tunaagiza tani 300,000, leo hii tunaagiza tu tani 15,000 na viwanda ndani vimeshamili na wananchi wetu wanapata ajira. Kwa wanachokitetea sio kwa wananchi tu wa Njombe, wa Makete, ni wa Tanzania nzima na taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa Festo, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea hii taarifa kwa sababu tunaenda kulinda viwanda vya ndani, tunaenda kulinda wakulima wetu, ninapokea kabisa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hii biashara achana nayo. Huu ni mchezo. Wamemzunguka Bashe kule kwenye MOU, mbegu wameenda nao maabara wao wenyewe, wamepima, wakasema waziri, hapa tutaingia pamoja kwenye hii. Walipofika kwenye kusaini mezani wakamgeuka. Kumbe ameona dirisha nyuma yako, wamepita huko, wameenda kushusha. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, achana na hii biashara. Msaidie Bashe, wasaidie wakulima wa Makete, wasaidie wakulima wa Njombe, wasaidie wakulima wa Iramba, wasaidie wakulima wa Kisasatu, wasaidie wakulima wa kila eneo la taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, hoja yangu ni ngano na nitakufa nayo kwa sababu hizi ndio kura za CCM, hizi ndio kura za Mheshimiwa Rais, hizi ndio kura za taifa langu. Lazima niwapiganie. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Festo Sanga, naamini kabisa Mheshimiwa Waziri atatoa mafafanuzi mazuri na naamini utayakubali.
Sana. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atafuatana na Mheshimiwa Aida Joseph Khenani. Mheshimiwa Elekeza jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru sana kwa nafasi ulionipa, lakini na mimi nipongeze sana Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha na timu yake yote kwa namna ambavyo wametuletea taarifa muhimu kutuwezesha kujadili hotuba hii, lakini pia kamati yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti ambayo pia imetupa taarifa muhimu sana, na ofisi zingine wezeshi kama NBS pamoja na CAG. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya vizuri, tunasoma taarifa na hatua mbalimbali ya utekelezaji wa miradi yetu. Tumetekeleza vizuri, tunaona sasa hivi tunaanza na LNG ambayo tuko kwenye hatua nzuri, lakini utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ambao tayari mchango wetu tumeshalipa bilioni 354, nusu ya fedha zinazotakiwa. Lakini pia mradi wa SGR tuko vizuri na mradi wa Mwalimu Nyerere tunaendelea vizuri, sasa tuko asilimia 87. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri na tumepiga hatua. Sasa labda Mheshimiwa Mwenyekiti, nianzie masuala ya kiujumla. Kwanza moja, naunga mkono sana pendekezo la kamati yako ya kuhakikisha kwamba finance bill inaletwa na kujadiliwa walau zaidi ndani, walau katika kipindi cha mwezi mzima, kuacha ilivyo sasa leo imewekwa mezani, ambayo ni siku 7 tu itakuja kuamuliwa hapa bungeni. Kwa hiyo mimi naunga mkono kabisa kwamba tupate mwezi mzima wa kujadili taarifa ya finance bill. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mambo ya kiujumla, nashauri lile bango kitita mliloshauriana lenye hoja 17 zilizoibuliwa zingine ndani ya bunge lakini zingine kwenye kamati, mngeleta hapa jedwali lile kuona serikali imejibu nini na nyinyi mmesema nini, badala ya kusema huko huko tu kamati ya bajeti mlielewana. Sasa mlielewana nini? Sisi tutajua nini hapa bungeni? La pili, la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ile maeneo ya kiujumla ni katika hotuba ya waziri. Katika hotuba ya waziri wa fedha, ibara ya nadhani ni ibara ya 9, anapozungumzia ibara ya 9, Mheshimiwa Waziri wa Fedha anazungumzia mwaka 2008 ambako Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ukiweka ibara ya namna hiyo kwa maelezo aliyoyaweka pale, inakuwa ni kama matumizi mabaya ya jina la rais. Lakini swala la nne katika haya mambo ya kiujumla, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pale ambapo katika ibara ya 126 ambako waziri anasema kupiga marufuku ufungaji wa biashara kwa sababu zozote zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiweka ibara ya namna hiyo unaweza kuleta mkanganyiko mkubwa. Moja, kwanza mambo haya ni ya kisheria, yanafanyika kisheria. Lakini la pili, kuna mambo ambayo inalazimika biashara ifungwe. Kwa mfano, unakuta kiwanda, unakuta mgodi, unatiririsha sumu kwenye makazi ya watu, unatiririsha sumu kwenye vyanzo vya maji. Hizi mamlaka za usimamizi zifanye nini? NEMC wafanye nini katika mazingira ya namna hiyo kama sio kufunga, ili kuhakikisha kwamba wana rescue maisha ya watu? Lakini unakuta mtu anafanya biashara, hana leseni, hana kibali chochote, anauza bidhaa bandia, anauza bidhaa fake, unamfanya nini? Kwa hiyo tukiweka vifungu kama hivyo vinaleta mkanganyiko kwa wasimamizi wa sheria ambao tumetunga sheria sisi wenyewe na kuwaagiza katika maeneo hayo wafanye nini. Kwa hiyo ibara za namna hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ziondolewe au waziri azitolee ufafanuzi. Na mamlaka hizi zinazohusika na hizi kazi tujue kwamba zinafanya pia kazi nzuri sana ya ulinzi wa biashara. Kwa hiyo tusizikatishe tamaa kwa kuweka mistari mikubwa hivi kwenye hotuba ya serikali.
Na kwa sababu ya muda siwezi kuendelea kuzimention, lakini nadhani zinafanya kazi nzuri na zinahitaji kupongezwa. Lakini pale ambako mtumishi anaonekana ameviolate sheria za nchi ashughulikiwe. Na mimi ningetamani waziri, watu wa namna hiyo atuambie tu amewachukulia hatua wangapi, lakini sio kuzituhumu hizi taasisi za usimamizi na udhibiti ambazo zinafanya kazi nzuri sana hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine la tatu ni ukusanyaji wa mapato. Nataka nizungumzie swala la ukusanyaji wa mapato na namna ambavyo hatujakusanya zaidi ya trilioni 15 kwa sisi tu kwa sababu ya usimamizi mbovu wa ukusanyaji wa mapato hapa nchini. Moja, kufikia April, imeripotiwa hapa, kufikia April 2023 hatujakusanya fedha ambazo ziko kwenye malimbikizo ambazo zimeshikiliwa za kikodi zaidi ya trilioni 7.35. Trilioni 7.35 hatujazikusanya. Kesi hizi ziko kwenye mahakama hizi za rufani za kodi, TRAP na TRAT. Sasa unajiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka mzima umeisha, tumeshindwaje kuzikusanya fedha hizi? TRAP na TRAT, hizi mamlaka zetu zina changamoto gani kiasi cha kushindwa kukusanya hizi fedha? Na ukiangalia uwezo wa TRA kushinda kesi katika haya mashauri ni 81%. Ina maana kwamba kwenye malimbikizo ya trilioni 7.35 tuna uwezo wa kukusanya trilioni 6. Kwa hiyo katika kipindi hiki tungeweza kukusanya trilioni 6 kupitia hiki chanzo. Lakini tatizo ni nini tunashindwa kuyakusanya haya mapato, Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa Mwenyekiti, nini kinachotukwaza kufanya hivyo? Tunaingia kwenye mikopo, tunaingia kwenda kuwa harasi wananchi wetu, kuwawekea kodi ambazo hazina sababu za msingi. Mapato yapo, hayakusanywi. Kwa nini? Lakini la pili hapa kwenye swala la ukusanyaji wa mapato ni utakatishaji wa fedha haramu, ufadhili wa ugaidi na ufadhili wa silaha za maangamizi. Taarifa ya FIU inaonyesha zaidi ya trilioni miamala ya fedha taslimu na fedha zilizopitia katika miamala zaidi ya trilioni 280 kuishia April 2023. Hivi utawezaje kukusanya kodi katika nchi ambayo ina miamala ya fedha haramu trilioni 280? Alafu hauoni mikakati ya kushughulika na hizi fedha, hauoni mikakati iliyowekwa ya FIU kushughulika na hizi kesi. Na katika kipindi hicho kesi zilizosikilizwa au miamala iliyochambuliwa na FIU ni miamala 769 tu kati ya miamala 16,035 iliyochambuliwa ni 769 peke yake. Kwa hiyo huoni mkakati wowote, huwezi ukakusanya fedha kodi katika eneo hili, kwa sababu ukikuta miamala mingi namna hiyo, maanake kuna ukwepaji wa kodi uliopitiliza, maanake kuna illicit financial flow iliyopitiliza, maanake kuna utoroshaji wa fedha nyingi nje ya nchi uliopitiliza, kuna transfer pricing illegal zinazofanyika zilizopitiliza. Utakusanyaje kodi katika mazingira haya? FIU ni kitengo tu mpaka leo, hakuna mechanism huioni. DCI anashughulikaje? PCCB anashughulikaje? DPP anashughulikaje kuhakikisha kwamba hii miamala tunapata fedha? Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili eneo tu ni fedha nyingi sana zilizopotea, lakini bado Tanzania iko kwenye Financial Action Task Force na nini na mambo mengine. Swala lingine ni magendo. Magendo katika mipaka na katika maeneo ya bandari. Tunazo bandari bubu 693. Tunashindaje kuengage vijana wetu wa JKT tukaweka fence kila mahala tukaweza kukusanya fedha nyingi tu katika ile eneo? Mheshimiwa Mwenyekiti, muda wangu una changamoto nyingi na mambo ni mengi. Niende kwenye mikopo. Matumizi ya mikopo ya ECF na LTP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imetueleza bayana kwamba matumizi haya ya hizi fedha ni mikopo imeingiwa na serikali. Serikali zaidi ya mikopo hii iliyoko kwenye ile eneo la ECF na LTP ni trilioni 2.75. Na kamati ya bajeti inatueleza dhahiri kwamba hapa fedha hizi hazikwenda kwenye matumizi yenye tija, zaidi ya trilioni 2.75. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiambiwa hapa fedha tunakopa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, inaenda kwenye miradi ya maendeleo. Leo kamati yako ya bajeti ina prove kwamba fedha nyingi hizi zimekopwa, trilioni 2 zitakopwa na kuelekezwa kwenye maeneo ya matumizi ambayo hayana tija, trilioni 2.75. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi tumekuwa tukikopa, tunasema tumepeleka kwenye miradi ya maendeleo. Leo deni letu la taifa limekuwa kwa asilimia 13.9, is almost asilimia 14.9 kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine. Ni mikopo ambayo hatujawahi kukopa kwa kiwango hicho. Lakini tumekuwa tukiambiwa fedha zinaenda kwenye miradi ya kimkakati. Lakini tumekuwa tukiambiwa kwamba fedha hizo tumekopa kwa sababu tuna miradi mingi ya maendeleo.
Na mpaka sasa hivi tunayo hoja ya mkaguzi kwamba zaidi ya trilioni 1.285 zimekopwa nje ya kibali cha bunge hili lilivyoidhinisha kukopa katika mwaka husika wa fedha. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo kama hii ikiendelea kuruhusiwa, bunge hili likiendelea kuruhusu mambo kama haya yafanyike, na mikopo hii ya ECF pamoja na LTP ambayo hata bunge hili liliagiza ikajadiliwe kule, na nimeona majadiliano mlioyafanya inaonekana mmeshindana. Liletwe jedwali zima la fedha hizi trilioni 2.75 zinaenda kwenye maeneo gani, na waziri wa fedha amepata wapi kibali cha kwenda kuidhinisha mikopo ya matumizi ya kawaida, wakati msimamo wa nchi fedha zote tunakopa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Leo waziri wa fedha yeye amepata wapi mamlaka ya kuruhusu fedha ya kwenda kunegotiate mkopo ambao unaenda kwenye matumizi ya kawaida badala ya matumizi ya maendeleo? Lakini fedha zingine nazungumza EPC plus F. EPC plus F ni mfadhili anakuja na hela, anaajiri wakandarasi yeye, anasimamia mradi yeye, anafanya design yeye, ananunua yeye. Mbona hatupewi maelezo ya kina? Faida taifa linapata faida gani? Tutasimamiaje gharama? Tutasimamiaje gharama? Tutasimamiaje ubora kwa wakandarasi ambao hatuwalipi sisi? Lakini pia mikopo hii ni ndani ya mikopo yetu hiyo tunayokopa hapa nchini au ni mikopo mingine?
Asante sana Mheshimiwa Luhaga, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru sana. Asante. Mheshimiwa Aida Khenani atafuatana na Mheshimiwa Jason Rweikiza, Mheshimiwa Lucy Thomas Mayanga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi kunipatia nafasi niweze kuchangia ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri na naibu wake. Nawapongeza kwa sababu ya usikivu. Changamoto zipo kama binadamu, lakini mkiendelea kusikiliza naamini yayo mengine ni ya kawaida katika shughuli zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwa masikitiko makubwa sana kwamba ni namna gani tumeshindwa kuwekeza kwenye Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kwenye eneo. Angalia mipango waziri wa kilimo, ni mipango mizuri sana. Leo tunapozungumza mapinduzi ya uchumi na kilimo, lazima tuachane na kilimo cha mazoea tuende kwenye kilimo cha kisasa. Unapozungumzia kilimo cha kisasa lazima uzungumzie umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ameonyesha, waziri wa kilimo, ni namna gani anataka kuweka kipaumbele kwenye umwagiliaji. Changamoto inayojitokeza ni fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mawaziri wa kisekta wameshaonyesha mipango yao, leo tunachotaka ni kushauri Wizara ya Fedha. Na jambo hili, kama kweli tunategemea kwamba kilimo itakuwa ni mbadala wa ajira Tanzania, lazima tuwekeze kwenye kilimo. Na kwa sababu waziri ameshaonyesha mipango, basi Wizara ya Fedha mpeni fedha ili akija hapa tumlaumu yeye kwa swala la usimamizi. Fedha apewe, kisha tuje tuangalie usimamizi wake ukoje. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ziwa Tanganyika tunapakana na nchi tatu. Tunapakana na Kongo, Burundi na Rwanda. Lakini Ziwa Tanganyika pamoja na kujenga bandari, bandari Kigoma, bandari Kabwe, bandari Kalema, Kipili na Kasanga. Lakini cha ajabu kwamba serikali tulikwenda kuweka fedha tukiwa tunataka kuachivu nini kama Ziwa Tanganyika halina usafiri? Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo kama fedha ikawekezwa kwenye kilimo, wakulima wale wa eneo la Ziwa Tanganyika hawatalima mpunga mara moja kwa mwaka, watalima zaidi ya mara moja. Wakilima zaidi ya mara moja, bandari zipo, kinachotakiwa ni usafiri wapeleke nchi za jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwama wapi? Haya mambo yanasikitisha, yanahuzunisha sana. Na ndio maana nasema sio kwamba wote tunakataa mikopo ya serikali, tunakopa kuwekeza kwenye vitu gani, vina manufaa gani kwa Watanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, endapo kama tumeamua kuwekeza hivi leo, kweli hatujui faida ya kuwekeza kwenye Ziwa Tanganyika, kuweka usafiri tukateka biashara upande wa Kongo? Tunasubiri nini kwenye jambo hilo? Miaka mitatu, Mheshimiwa Waziri. Waziri wa uchukuzi ameshaonyesha nia, miaka mitatu anatenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa meli. Miaka mitatu tunasomwa tu hapa, lakini hakuna fedha inakwenda. Kwa changamoto sio kutenga, changamoto ni kupeleka fedha. Niwaombe waziri na naibu wako, kwa kuwa kwenye serikali kumekuwa na changamoto kubwa. Yaani leo kusoma hapa kwamba tumetenga ni jambo moja, kupeleka jambo kubwa zaidi ambalo linahitaji msukumo ambao sio wa kawaida. Lakini baada ya kupeleka kuna changamoto pia ya usimamizi wa huko mlikopeleka.
Mradi ukamilike kwa wakati, lakini usimamiwe kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kwenye Ziwa Tanganyika hilo tunazungumzia swala la maji. Yaani ni kilio cha siku zote, miaka yote, shida ya maji, wakati tuna ziwa kuu, Ziwa Tanganyika. Waziri wa maji amesema anatamani na yeye, kwa sababu suluhisho ni maji kutoka Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Waziri, hiyo mikopo yako peleka huko sasa. Wakitoa maji Ziwa Tanganyika, tunazungumzia sasa kwamba kutakuwa na manufaa kwa wakulima hawa. Hayo maji yatatumika kwenye matumizi ya binadamu, kwenye viwanda pamoja na kilimo. Mpe fedha waziri wa maji akamilishe mradi wa maji. Na sisi tukikaa sasa tuseme kwenye Ziwa Tanganyika tumetumia ipasavyo. Leo ndani ya Ziwa Tanganyika kuna samaki wa mapambo. Wale samaki wanavyochukuliwa hata wananchi hawajui huko wanakokwenda wanatumiwaje au samaki. Ni kwa sababu hatujawekeza kikamilifu. Lakini shida sio maskini. Kwa lazima tu change mindset. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini hapo hapo nataka nizungumze changamoto kubwa ya tozo ambazo ni kero kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi tozo nataka nianze na kwenye simu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la miamala ya simu, nazungumzia Mtanzania wa kawaida kabisa. Achana na data, huyu tu anayefanya miamala ambaye yule mama ameuza mahindi shambani, anataka kumtumia mtoto wake fedha, anasoma UDOM, naye anataka mtoto wake asome chuo kikuu. Anapotuma na yeye changamoto, mtoto mwenyewe anayepokea changamoto, yule amefanya biashara gani? Tumeona hapa mmeonyesha namna ambavyo mtakwenda kusaidia yule anayetuma asikatwe, angalau yule anayepokea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema tutasimamia usajili. Tunajua kabisa kwamba huyu ni mwanafunzi, huyu sio mwanafunzi. Kwani tulisajili kwa ajili ya nini? Si mnajua? Lakini ile miamala inavyofanyika tunajua kwamba huyu si mfanyabiashara. Yale makato, mwongozo utolewe na serikali. Kwa sababu hili swala ni kutengeneza gharama kwa Mtanzania wa kawaida kabisa ambao haina sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na hili jambo tuangalie pia mpaka kwenye simu benki. Hivi akatwe na benki, lakini akatwe tena na kampuni ya simu. Kwa nini msikae na haya makampuni angalau makato yawe aina moja? Kwa nini akatwe mara mbili mtumiaji wa simu? Hata kama tunataka kukusanya, lazima tujue tukusanye bila kumwachia alama mbaya huyu Mtanzania ambaye tunatamani kesho tena aendelee kutumia simu na aendelee kuona umuhimu wa hiyo miamala. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni vizuri waziri na kamati yako kaeni chini mpitie upya sheria za kodi pamoja na kanuni zake, zina changamoto nyingi sana. Hakuna sababu leo kugombana na wafanyabiashara. Kaeni nao, wanafahamu umuhimu wa kodi, lakini waone matokeo ya kodi wanazozilipa moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nataka kuzungumzia hizi gari za abiria. Gari za abiria nao wamekuwa na changamoto nyingi. Hizi gari za abiria anapokwenda stendi lazima asimamishwe. Hivi zinajulikana trip kwamba wanavyoingia kwenye zile stendi kwa siku wanaingia mara ngapi? Kwa nini sipigwe hesabu kwa mwaka? Wanaingia siku ngapi, gharama yake ni kiasi gani, ili wakajumlisha yale mahesabu, kuondoa usumbufu wa abiria kila wakati kusimamishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie jambo lingine, ni hizi kodi za forodha. Unajua inafikia mahali halmashauri nao wanatamani kwamba angalau wapate chochote. Sasa yale matamanio yao wanatunga sheria ndogo ambazo zinaenda kinyume kabisa na sheria mama. Matokeo yake tunaenda kufifisha hayo maeneo ambayo tulitegemea itakuwa ni mwarobaini. Kwa ni vizuri la huko mkaangalia, hata kama halmashauri wanakuwa na kanuni zao, zile sheria ndogo ambazo wanakuwa na matamanio ya kukusanya, wapitie kwanza sheria mama pamoja na kusudio lao la kutaka kukusanya, ili wasiondoe hili swala ambalo lipo sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vizuri sana Mheshimiwa Waziri akiwa anakaa mara kwa mara na kabineti yake kupitia hizi changamoto ambazo hazina sababu ya kuleta kelele kama ilivyotokea Kariakoo. Ile uliona ni ya Kariakoo, lakini ukiangalia nchi nzima kuna changamoto kubwa sana. Changamoto zinatokana na nini? Yawezekana sheria ikawa haina changamoto kubwa, lakini zile kanuni zina changamoto nyingi sana. Na pia shida inakuwepo kwenye usimamizi. Usimamizi huo uko chini yako, lazima nao uliangalie, Mheshimiwa Waziri. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, natamani kuzungumzia suala la sekta ya uzalishaji. Nimezungumzia upande wa kilimo, lakini na upande wa maji. Nimeona hapa kwenye budget kwenye hotuba yako Mheshimiwa Waziri, mmetenga fedha kwa ajili ya katiba mpya. Mmetenga bilioni 5. Ni jambo jema, na washukuru mmetenga, lakini kwa sababu serikali yetu kutenga ni jambo moja na kupeleka fedha ni jambo jingine, tunaomba fedha hiyo iende.
Katiba mpya tunayoisema leo, kuna mambo mengi tunarekebisha hapa ndani, lakini kuna mengine ambayo tutarekebisha hii katiba iliyopo mpaka lini? Hii katiba ni ya manufaa yetu sisi sote. Hatusemi katiba hii itaenda kuwasaidia vyama vya siasa peke yake, hapana. Ndio maana katiba tunasema ni ya nchi yetu, imekuwa ya muda mrefu, lakini itaendana na mazingira ya sasa. Tukuombe Mheshimiwa Waziri upeleke fedha, mchakato uanze utakaozingatia utaratibu na maoni watakaoyatoa Watanzania, ili yale yatakayopitishwa yaweze kutekelezeka na Watanzania. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Maliasili na Utalii, changamoto alionao sasa hivi ni kuhusu hao wanyama. Yaani ninapoamka asubuhi unasikia habari ya tembo. Leo tu asubuhi nakuja hapa bungeni, tembo wamekwenda mpaka kijijini. Mheshimiwa Waziri, tembo tunawataka na wananchi tunawataka. Peleka fedha zijengwe fensi kuzuia wale wanyama wakali ili waendelee kubaki na wanufaishe taifa. Haya ni maeneo muhimu, kama tembo tunawapenda na binadamu tunawapenda, na upeleke fedha za kifuta jasho pamoja na kifuta machozi, ili hao wananchi ambao leo nimezungumza hapa alipokuwa anawasilisha waziri, haiwezekani mkulima ambaye amelima ekari zaidi ya 5, eka moja akilishiwa na tembo analipwa shilingi 25,000. Ni mambo ya kikoloni, ni mambo ya zamani, hayana maana yoyote.
Asante sana Mheshimiwa Aida.
Tukitoa leo 25,000 huwezi kwenda kununua chochote Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, muda wako.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watches unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.